Amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Habari za leo, ndugu wote ambao tuko kwenye mchakato wa kutaka mema ya bara la Afrika, kwa maana bara hili la Arikas lililokuja kuitwa Afrika na wakoloni na mipango yao. Habari ya leo tunapelekea kujadili nini kimeathiri Afrika kwa upamoja wake. Ni jambo gani limeifanya Afrika kufika hapa mnapoiona leo? Afrika inaokuwa na viongozi wasiyekuwa wazalendo, Afrika inaotengeneza wezi wanaowasaidia waibaji kuiba. Ni kitu gani kimepelekea bara hili kuwa hivyo? Leo nakuja kuitoa sosi nzima ya bara hili na mipango iliyopangwa dhidi ya kulifanya bara hili. Jambo la kwanza kabisa, ambaye mtu ukiwa kwenye bara hili na una asili ya bara hili, unapasa kujua kwamba kuna watu walitoka nje na bara hili wakaja kuwa kizazi kilichoko ndani ya bara hili. Watu hawa huwa hawana uzalendo na bara hili. Kwanza kabisa, mkae kujua, msijiite wa Afrika kwa upamoja wenu, wakati kuna vizazi vya Asia vilikwisha kuja kuzaa kwenu na vina mataifa ndani ya bara hili la Afrika. Vizazi vya Ulaya vilikwisha kuja kuzaa bara hili na likaacha maambukizi ya watu ndani ya bara husika. Sasa kupata uzalendo wa moja kwa moja inakupaseni mpaka wa Afrika halisi mtokee kuwajua watu ambao sio wa Afrika halisi. Mkishatokea kujua wa Afrika halisi ni wakina nani na wasiyekuwa wa Afrika halisi ni watu gani, hapa mnapata ufumbuzi wa bara hili na nini kilifanywa kwa ajili ya umateka wa kuliteka bara hili.
Historia inasema vizazi vingi vilitengenezwa ambavyo vimekuwa vikiwapa shida leo. Hivyo vizazi ni ambukizi kutoka kwa watu wa mabara mengine, wakaviunda vizazi hivyo kwa misheni ya baadaye. Na hapo ndipo mkapewa historia halisi ya Watusi waliozaliwa bara la Arikasi kwa maana ya Afrika, na baadhi ya mionekano ya Kitusi ilokuja kuungana kutoka kwenye vizazi vya watu wa mabara mengine. Hili ni jambo ambalo limewekwa kuwa sumu kubwa kwenu, na msipokuwa na elimu nalo, kwa kujua kwamba hili jambo ni tatizo kubwa, haitotokeaga nyie kujinusuru ndani ya bara hili. Mnachotakiwa kujua, ukisikia vizazi vya Watusi, wale waliotokea kwenye vizazi vya Ethiopia, zikatokea nchi za Somalia na vizazi muambatano na hivyo, vizazi hivi vilikuwa na ambukizi ya watu kuzaana kupitia mabara mawili. Ndani ya Watusi wa sehemu hiyo kuna Watusi wenye mithili ya Kiarabu, kwa maana ya mchanganyiko wa damu kutoka Asia na bara la Arikas, na kukaja kutokea Watusi wengine ambao wakawa ni kizazi cha bara la Ulaya. Kwa hiyo hawa Watusi wote mnaowaita Watusi kwa mionekano, hawa huwa wana vinasaba vya kuzaliwa kupitia maambukizi ya watu wa mabara mengine na mabara mengine. Hapa ni pa kutazama kwa umakini, ni pa kusikiliza huku ukiwa umetanua kichwa chako, ndo utaelewa athari iliyopo kuwa ni kubwa, lakini chachu yake ya kwanza kubwa ni hiyo. Kwa hiyo wote mtawaita Watusi kwa upamoja wao, lakini hawa ni Watusi waliozalika kutoka kwenye vizazi vya Waburushi na wengine wakazaliwa kutoka kwenye vizazi vya Wadachi waliyekuja zama za ukoloni na wakaanza kuzaa na watoto wa Arikasi kwa kupata mzao wa watu wa mabara mengine waliochanganya damu na bara hili kwa kupata familia. Familia hizi ziliundwa uwe mpango wa kizazi kitakachochanganyika kwenu. Nyinyi msipojijua kwenye ukweli mlokutwa nao, vizazi hivi ndo vitakuwa tatizo kubwa kwenye maisha yenu yote, kwa sababu vizazi hivi vimezaliwa kwa mission, kwa maana vimezaliwa kwa mpango viweze kuenea ndani ya sehemu husika, na mwisho wa siku vitumiwe vizazi hivyo kuharibu mazingira husika ya bara hili. Yote tutayapata kwenye somo hili Nini chachu inayofanya Afrika kudumaa na kutofanya jambo linaloendana na hiyo Afrika kwa mtazamo? Hii ni sosi ya kwanza kubwa, ukae unaisikiliza kwa umakini, utokee kujua vizazi hivi vya Watusi ambavyo ni vyenye heka heka mbalimbali kubwa, ni vizazi ambavyo vimepandikizwa kutoka bara na bara kwenye hatua ya kuja kufanya misheni ya wale walozalisha vizazi hivyo. Kwa hiyo ziko nchi mbalimbali zilitoa vizazi hivi kwa wingi. Ethiopia ndiyo ilitoa vizazi hivi kwa wingi, na Ethiopia vizazi hivyo vikatapakaa, ndiko ikaja kutokea Somalia ndani ya vizazi vya muunganiko wa mabara na mabara. Kwa hiyo mkisikiliza hili litawasaidieni kwenye mapana makubwa ya kwamba tayari kuna vizazi vipo ndani ya bara hili, lakini vizazi hivyo vimewekwa kwenye mpango wa siku nyingi kwa siri. Wao wanajihisi ni siri wanachokifanya, wao wanajihisi ni jambo limefichwa hilo, lakini hilo jambo linajulikana kwenye watu wanayejua mizizi ya ukweli huu katika kuishi kwa watu. Kwa hiyo yote, chukueni muda wa kujua sosi ya Afrika kutopata utatuzi upande wa diplomasia. Kiliandaliwa kitu hicho kwa miaka mingi. Kwa hiyo ziko nchi kama Senegal, walitokea Watusi kule wa Kifaransa, kwa maana ya Wafaransa walioanza kuzaa na wa Senegal, na kukatokea vizazi vyenye mithili ya Kitusi ya sehemu ile. Kwa hiyo msikariri Utusi ni jambo labda la Burundi na Rwanda, msibaki mnakariri jambo hilo, ndio sababu ya kuwapeni somo zima hili. Kwa hiyo mkiwaona leo wamevuka wanakwenda sehemu mbalimbali, wamekuwa Kongo na wana uwenyeji wa muda mchache, unatakiwa ujue kuna Watusi waliotoka nje na bara, kwa maana vizazi vyao vina muunganiko na watu waliyetoka nje ya bara hili wakaja kuzaa ndani ya bara hili kwa mpango wa kuunga vizazi ili waje kuleta mapinduzi ya bara zima kupitia kizazi walichokipanga kwa miaka mingi baadaye. Na hapa hapa ndio unatakiwa sasa ujue Watusi waliokutwa Afrika ya Kati ni wakina nani. Kwa hiyo wote mtawavika dhambi ya Utusi bila kujua mchanganuo huu, na mnajikuta wakati mwingine mnaua vizazi vyenu wenyewe kwa kukosa ukweli uliokutwa kwenye jadi zama nyingi. Historia ya Mtusi aliozaliwa kutoka kwenye kizazi cha Mlondo, kwa maana ya Mrundi alomzaa Mugwanda, huyo ndo alikuwa Mtusi ambaye alizaliwa kwa sehemu hizi husika na watu wenye mionekano ya namna hiyo Wakaendelea kuzaliwa baadhi wanaofanana na nafsi ya mtu huyo. Kwa hiyo yuko Mtusi anazaliwa kwa muonekano huo, anakuwa moja kwa moja anahusiana na bara hili, na yuko Mtusi ambaye amehusiana kutoka bara lingine kwa kuchanganya vizazi. Yote haya ni ya kuchukua muda kuelewa. Yote haya ni ya kuchukua muda kujitambua. Mtusi alozaliwa kwa mantiki ya mtu alozaliwa njiti, leo hii mnaita mtoto kabichi, mtoto asotimia miezi yake kawaida ya kuzaliwa, kwa maana kazaliwa kwa miezi 6 na kuvundikwa na kuzaliwa na mwili mregevu, na mambo mbalimbali hutokea, na watoto wengi walizaliwa kwa misingi hii na wakawa ni watoto tu wa bara hili, lakini wakawa na mionekano hiyo kwa uregevu wa nafsi zao. Na huyo Mugwanda ni moja ya mtu ambaye aliandikwa mpaka kwenye kitabu cha jadi kuwa alizaliwa akiwa mtu mwenye mfumo huo kutoka Arikasi ya Kati ambayo iliitwa Afrika ya Kati leo. Wanadiplomasia duniani wakafanya utafiti, wakagundua kuna watu wanayefanana na hawa wa namna hii na watu walioingiliana kutoka sehemu nyingine wako wa namna hii, wakaja kuwaunganisha kwa namna ya kidiplomasia, wakajikuta wameunganikania jeshini na kwenye mambo mbalimbali kwa lengo la kutengeneza muunganiko wa kizazi hicho. Kwa hiyo kazi ilifanywa kubwa mpaka watu kutawala dunia. Haikuwa kazi ndogo kama nyinyi wenye akili zisizotanuka mnavyodhani. Mnaona tu watu wanakaa hapo wanataka kutawala dunia, hamjui mbinu gani walitumia, mambo gani walifanya na vitu vingapi wamevimission kwenye maisha yao. Baadaye vinakuja kuwa madhara makubwa kwa watu wengine wasiyekuwa na uelewa. Sasa uelewa unapatikana kwa watu tuliosema uelewa ni upi. Yote haya tunaingia kwenye masomo mbalimbali. Lengo kubwa ni nyie mjue mlikoteleza. Leo hii vizazi hivi vya Watusi vimekwisha changanyika na Watusi walokuwako hapa bara hili la Arikasi kwa kuchanganya mizao, kwa kuhisi wote ni wamoja. Kumbe kilichowafanya hivyo ni wanadiplomasia waliewaunga watoto hao wenye mionekano hiyo ili wajihisi wao ni wamoja kwa kutengeneza ridhaa ya bara, ili waipate ridhaa ya kuwa na nguvu kwenye bara husika kwa kuhukumu mambo yao na yawe. Walitengeneza kitendo hicho ili wapate kizazi halisi kinachotokana na bara hili. Nyie hata mkiwatia lana inakuwa ngumu kuwafika, kwa sababu Watusi wengine ni moja ya oto ziko hapa hapa kwetu ambazo sio watu kutoka mabara mengine. Jambo hili mchukue nafasi ya kulisikiliza, na ni jambo la bara zima ambako kulitokea itilafu ya miunganiko ya vizazi kwenye sehemu tofauti mwa bara hili. Kwa hiyo unaotafuta sosi Afrika imeharibikia wapi, Jua kwanza Afrika ilichanganywa utu wake, alafu ndani ya ule utu kukawa kuna watu ambao sio rasmi. Utaona wao wanapingana na mambo rasmi ya kwenye bara kwa kujiundia mambo yao, na hayo mambo yao ndo wanayataka yawe public kwa kuwakaririsha wengine wahisi huo ndo ukweli, wakati wao wanafanya mipango yao ili itimie katika utekaji. Wenye akili mnaendelea kuelewa ninachosema, na hili ni somo zima linawahusu nyote mmeojiita wa Afrika. Hilo ndo jambo la kwanza kubwa. Lazima mlijue kwamba hilo ni kubwa na linawaharibieni maisha kwa kiwango kikubwa. Mimi nina historia nalo kwa sababu mimi najua vyanzo vya kuishi kwa watu kwenye hii dunia. Kwa hiyo hakuna kizazi cha kujificha ndani ya historia ya ukweli kutoka kwenye jadi. Mtabaki kutangatanga ninyi mliyepotezaga jadi. Kwa hiyo ukisikia Waafrika wameharibika wapi? Mbona Waafrika wanajipinga sana wenyewe? Hapana. Kaa ujue, ukiona mtu sana anapinga hoja ya maendeleo ya Afrika, anakuwa ni Muafrika ambaye anataka kuwa mwizi wa kwenda kupeleka moja kwa moja mali za Afrika zikafaidishe watu wengine. Muwe mnajua mnaishi na vizazi ambavyo vinajijua kuwa vyenyewe sio halisi bara hili la Afrika. Ni vizazi vipo Afrika, lakini sio vizazi halisi vilivyokuwa kwa wazazi wetu na mababu zetu zamani. Ni vizazi ambavyo havina uchungu na bara hili. Kwa hiyo ndo mkae mjue jambo hilo, na hiyo ndo imekuwa athari kubwa ya kwanza. Athari kubwa ya pili, ukiona Mwafrika anaitwa hana akili, unatakiwa usikilize ni kwenye athari hii ya pili. Bara hili la Arikasi lilikuwa lina imani moja iliyetunzwa kimungu katika kuabudu, na imani hiyo ndo ikawa imani ya jadi iliyowafanya watu wa bara hili kujua ukweli wa miaka mingi na kuishi kwa kujitatua mambo mbalimbali. Ndani ya jadi hii ndo alitokeaga kujua ukweli wa Mungu na nini kilichofanywa kwa wao kuto kujitofautisha kwa kujua ukweli wa kuumbwa kwao na nani aliwaumba na nini wafanye katika kuumbwa kwao, walijulia ndani ya historia hii ya jadi. Kwa hiyo ukiona Mwafrika leo hatumii akili tena, amebaki kutumia ufahamu mdogo, ufahamu usomfikisha popote. Kila kitu anataka akope, kila kitu anataka aazime, taaluma za kwao ameziua na hazikubali tena. Uwe unajua kwamba Mwafrika alishafifizwa akili yake na kuondolewa kwa sababu hajui tena ukweli huu wa Mungu. Hili ndo jambo la pili kubwa. Mkisikia Afrika ilikuwa ni bara moja, kwa maana ilikuwa ni kama nchi moja kabla ya kukatwa, muwe mnajua pia walikuwaga na maadili ya aina moja na pia walikuwaga na imani ya aina moja, na imani hiyo ndo hii jadi ninayowaeleza mimi Mwamilokoko. Imani hiyo ndiyo hii jadi ninayowaambieni mimi Mwamilokoko, ya kwamba Ukiona Mwafrika hajui jadi hii na kuamini katika taratibu za Mungu hizi ambazo zilikuwako kabla ya majarida ya wageni kuja, uwe unajua wazi Mwafrika huyo hawezi kutumia akili hata iweje. Kwa sababu mtu kutolewa kwenye msingi wa kimungu ni kutolewa kwenye matumizi halisi ya akili yake na kuja kupandikizwa mambo ambayo hayajui, alafu anajifanya umo anayajua kwa kusoma vitabu mbalimbali, yeye akijihisi ni msomi, kumbe amejazwa ujinga na kutoelewa amechokishika kwamba si chenye asili yake. Kwa hiyo ukisikia habari ya akili ya Mwafrika iliharibikia wapi, rudi kwenye somo hili. Mwafrika akili yake kuharibika ni tangu aliasishwa kwa Mungu, jina moja la Mungu, akashindwagwa kuabudu kwa namna moja kama walivyokuwa wanafanya wazazi zamani kabla ya upotevu wa mataifa kutokea. Aliposhindwa na jambo hili la Mwafrika kukutana pamoja kuabudu sehemu moja bila tofauti ndani yake, hapa ndiko akili ya Mwafrika ilipoondolewa na kubaki hivi mnavyomuona Mwafrika wa aina yoyote. Kwa hiyo wewe usilazimishe eti mtu akisoma sana madiplomasia yake pale, wewe ukamuhisi ana akili kwamba anaweza akaja akainusuru Afrika. Afrika kunusurika ni mpaka warudi wote kwenye kushika jadi hii kimungu, ndo anaweza kufanya mambo yoyote yakawa kwenye bara hili, kwa sababu jambo hili ndo matumizi ya akili na nature iliyokutwa kwa historia yake kuwa kubwa zaidi ya historia zote walizozishika wao mikononi. Yote haya tunayasema kwa nguvu zote kwa sababu maulizo yamekuwa mengi zaidi kwamba akili za Afrika ziko wapi? Akili ya Afrika ilikuwaga ni umoja. Ukiona wewe hauko ndani ya umoja huu wa kimungu, wewe hauna wako Uafrika. Wewe ni mtu ambaye tayari umeshaasishwa maisha na unaishi kwa kujiasi sehemu yako, kwa kubebeshwa imani usizozijua mwanzo wake na wala hata zenyewe hazikujui kwa kukutafsiri. Sasa unabaki humo kuumiza akili, eti unaomba na kuabudu kwenye vitu ambavyo hauna mithili navyo wala haujui vilitokaga wapi, na hata ukipewa historia vimetoka wapi, unakaa wewe kuvipigania vitu ambavyo havina asili ya mababu zako. Wewe unakaa kushika panga kumuua Mwafrika mwingine. Hii ndo athari ya akili iliyowekwa ndani ya bara la Afrika kwa ujumla wake. Kwa hiyo walimu mliokuwa mnatafuta athari kubwa ni zipi? Athari kubwa ni hizi mbili. Ya kwanza, vizazi mchanganyiko, na athari ya pili kubwa ni hii kukosa kujua imani ya umoja kimungu. Na utatuzi wake ni nini? Utatuzi wake wa hili bara ni mpaka nyie wote mrudi kwenye imani hii ya kimungu, ndo mtanusurika kwenye mambo yoyote yalowapeni shida kwenye hii dunia. Hamtonusurika kwa mabomu, hamtonusurika kwa siasa, hamtonusurika kwenye jambo lolote mtakalofanya kinyume na huu uchamungu. Mpaka muwe wacha Mungu wote, ndo huu utusi utaishi humu, hauna maana. Mtaishi kama vizazi vya watu tu mnaopasa kutii ukweli.
Mtaishi hapo kwa kuutii ukweli, na hivi vizazi vitabaki na ujomba na ushangazi usiokuwa na misheni za kijinga ambazo zinaenda kuharibu maisha ya wengine, kisa wewe unataka athari kwa kuleta kupata pesa wakati wengine wanaharibikiwa. Hakutokuwa tena vizazi vya namna hiyo pindi tu mtashika jadi na mkarudi kwenye umoja wa kuishi kimungu, na hii ndio ilikuwaga nguvu ya bara hii. Mkikosa jambo hili, nyie hamna jambo lolote la kujinusuru kwenye bara hili kwa nguvu za kiroho, kwa sababu bara ima taifa ima nchi inakombolewa kwa nguvu za kimwili ziungane na nguvu za kiroho zenye ukweli wa mazingira yenu ya kiroho. Sio ukakumbatie roho usizozijua ukaseme kaa humo, unataka kuomba na kufanya yako, we umeathirika mpaka uwepo kwanza kwenye umoja huu wa kuishi kwa watu, na wenyewe ndio una ukweli wa roho za ukweli zinazoweza kuwateteeni kwa maisha mengine yote msoyajua na kuyaona. Niwashukuru walimu mbalimbali, wanadiplomasia mbalimbali, wanasiasa mbalimbali, wanaharakati mbalimbali na watu tu ambao mpo kwenye mbio msizozijua. Mnarejeshwa kwenye somo hili mjue kwamba vyote hivyo haviwezi kuwa na maana mpaka mjuage Mungu wa kweli ambaye husema kwenye taratibu hii ya jadi, ndo mtaondoa hizi athari za vizazi vilivyopandikizwa kwenu. Nje na hivyo mnaishi kwenye uongo utakaowaambukizeni nyie kuwa waongo, na mtaathirika kwa uongo mlotendeshwa, uongo msoujua nani aliutengeneza. Niwashukuru ndugu wote wa bara la Afrika na watu wote kwa ujumla ambao tumelipata somo hili. Ya Mungu yataendelea kuwabariki pindi mtasikia maneno na kuyaishi ili kujikomboa kwa ya kwenu. Asanteni.